Mimi nataka kusema hivi kama wananchi, kama mavijana, ya kwamba kuna huu kiongozi, kusema kweli, hata sio na address, tusemeni tu kweli. Mike Sonko, kwa nini alitolewa kwa ofisi? Mimi bado nashindwa kuelewa na bado sielewi. Nimejaribu kuelewa na ndio maana the moment najaribu kuelewa, the moment sijaribu kuelewa. Sijaribu kuelewa. Kwa nini Mike Sonko alitolewa kwa ofisi? Kwa nini? Kwa sababu huyu Mike Sonko, kama ni mambo ya corruption bana, hey, we should not even dwell. We should not even dwell there. We should not even go there. Kama ni mambo ya corruption, corruption iko hii nchi yetu. Inaanza na deep state, inaanza na wale wakubwa. Lakini mi I fail to understand why Mike Sonko was removed to the office. Na sielewi kabisa why Mike Sonko was removed from the office. Sielewi. Why is Mike Sonko? We need you. We need him. And Mike Sonko must come back. Mike Sonko lazima rudi. Sisi mavijana, we are belonging to Mike Sonko. Tuna kumiss sana. Tuna miss Mike Sonko sana. Na Mungu bado amempea uhai yako. Bado tunaomba Mungu amempea uhai. Mungu shukrani, asante sana Mungu kwa kuweka viongozi kama Mike Sonko still wako hai, watatupigania. Mike Sonko anasaidia. Mtu haoni haoni tu. Mtu haoni ni kipofu, lakini Mike Sonko, me I love him. I love Mike Sonko so much. And whoever can see this clip, tafadhali ambieni Mike Sonko ya kwamba mavijana tunampenda. Arudi kwa ground. Akuje 2027. Huyo mtu mwenye anataka kumsimamisha asisimame, tutamenyana na yeye. Atuambie yeye ni nini amefanyia wananchi. Na hizo corruption yenye yeye hana, yenye walitolea Mike Sonko, yenye wanasema, watuambie hizo corruption yeye hana ni nini amefanyia wananchi. Kama tunataka kuongelea mambo ya corruption, tuwezi maliza saa hii, tutamaliza 2032. Mambo ya corruption hii nchi iko mingi sana. Wakina Aden Duale wako na corruption kubwa kubwa. Wakina Zachary Okoth Obado, the former governor of Migori, corruption, na wamejificha behind this government. Anne Waiguru, corruption. Corruption. Wakina Sabina Chege wako na corruption mingi sana. Ruto mwenyewe ni corrupt. Ni corrupt person. Shamba ya Isiolo 1000 acres iko wapi? Kimwarer. Sasa hizi ni vitu tukianza kusema hatuwezi maliza kusema saa hii. Hatuwezi kumaliza nini? Makaburi. Wetangula aliuza makaburi. Sijui ni Mudavadi ama Wetangula. Ambasa, embassy ya Kenya. So kuna vitu yenye ni mingi sana tukianza kuongelea about corruption au watu wamejaa. Hatuwezi maliza saa hii. So corruption haitaisha. Na that's why maviongozi kama Mike Sonko walikuwa na future. Na watu wetu walikuwa na ambition, walikuwa na mission. That's why uliona walipokonywa wakatolewa kwa ofisi. We need Mike Sonko. We need this guy. This guy is a millionaire transform of lives. Ametransform maisha ya watu wengi, maisha ya million ya watu. Huyu Mike Sonko. A millionaire transformation of life is Mike Sonko. So we need Mike Sonko to come back to liberate us, to support us, to save us from the mouth of shackles. We want Mike Sonko to come and save us from the boundaries of poverty. We want Mike Sonko to come and save us from the mouth of crocodiles. We want Mike Sonko to come back. Kwa sababu we need him. Mike Sonko, we need you. You work, you deliver, you serve. I wonder why these people remove Mike Sonko to the office. I wonder. I really wonder. I really wonder. Sasa ona kama ule mtoto mwenye aliuliwa, babake aliuliwa, ako na yeye ameishi na yeye kama mzazi wake.
Ngine ndio hiyo amemsaidia manguo nini nini, ametransform maisha yake. Mike Sonko is helping. Ukimeet na Mike Sonko, jua maisha yako imechange, itabadilika. Whoever who will meet Mike Sonko, maisha yako itabadilika. Anabadilisha maisha ya watu, mavijana kwanza. Sorry. Anatoa mavijana kwa street. Ingawa ni mtu mmoja, lakini anajaribu sana. So we want Mike Sonko to come to deliver us, to help us. Mike Sonko, we will stand with you. We will support you. We will campaign for you. We are there for you because you are also there for us. We want Mike Sonko. Naonanga munasema mtu akiongea hivi amelipwa. So sijui yangu pia mtasema nimelipwa juu mimi hata sidhani kama hata nishaikutana na Mike Sonko. Hata kwa simu, hata sina namba yake. Hata tujai onana hivi live live. Najua this thing sahi Wakenya mmeweka pesa mbele sana. Wakenya wameweka pesa mbele sana. Like mimi kwa kama ile kitu ilifanyikia Peter Salasya. Mimi nilistukia Peter Salasya amenipost everywhere. Amenipost kwa Instagram, amenipost kwa Facebook, amenipost TikTok, YouTube yake, nimepostiwa all of his four platforms, sijui five platforms, amenipost. So me, I was just speaking my mind. The way I hold this my phone, na hold na nime speak my mind, nika eka TikTok. Aka download hapo kwa TikTok akanipost. Watu wanasema huyu nao umelipa pesa ngapi? Wakenya mwache ujinga na ukumbafu na hii mambo ya kuweka pesa mbele sana. Money is a evil thing. And if you think that money can buy everything, then you are in a daydreaming. Pesa sio kila kitu. Wisdom and knowledge. So mimi nimesema Mike Sonko tunakuhitaji. I've never met him. I've never speak with him anywhere. Sijai hata ongea naye kwa simu, but namuona anani inspire sana Mike Sonko. We want you back. Thank you.